Mzozo wa uongozi umeibuka katika chama cha ODM kaunti ya Busia, huku baadhi ya viongozi wakimtimua katibu mkuu wa chama hicho Innocent Oluku kwa madai ya uongozi mbaya. Viongozi hao wanasema kuwa kamati kuu imeafikia uamuzi wa kumteua Peter Odima kushikilia wadhifa huo.
Chama ni ya watu. Na mtu huwezi fukuzwa kwa chama kama mwenyewe hujakubali kutoka kwa chama. Hakuna mtu mwenye ametoka hapa kwa chama. Angalau nani Oluku anakuja kwa ground kurecruit watu, hatujui yeye ndiye amepewa mamlaka gani ya kurecruit watu. Hatujaenda election ya ODM.
Utapata kugundua kwamba hata kazi zetu, miradi kule mashinani hazitembei kwa ajili uongozi uliokuwa haukuwa unashughulikia haya. Kwa hivyo we want to put the executive on notice that as we finalize cleaning our house, we are going for them unless they up their game.
Yule ambaye atashinda wenye mwananchi atapigia kura apewe certificate. Yule ambaye ameshindwa abaki kwa chama na support yule mwenye anashinda, kwa maana ofisi huwa haijai. Lakini ikiendelea vile ilikuwa 2017, basi itapatia watu kuwa na kiwewe na sisi hatutaki.
Unajua kazi ya whip ni kuleta watu pamoja, kufanya kazi ya chama ili chama kiwe na msimamo mmoja, kuita mkutano na hata kuhudhuria hiyo mikutano ambaye yeye mwenyewe amekuwa hafanyi. Hiyo ndio makosa tumeona na tukaona kwamba hatuwezi kuendelea hivyo, lazima tubadilishe.
Kwa hivyo sisi tumeamua kama chama ya kwamba chama haiwezi kufa kwa sababu ya mtu mmoja. Tumemtoa, tumemsukuma nje.
Tangu Juni mpaka saa hii hatujapata mshahara. Waheshimiwa wanahangaika miezi 3 hatujapata mshahara, na whip wamenyamaza, allowances zote, kila kitu.